Haya, kiweekend zaidi, huku mashabiki wa Young Africans wakiwa wamenuna baada ya timu yao kuweza kuondoshwa kwenye mashindano ya Mapinduzi ambayo yanaendelea pale visiwani Zanzibar. Lakini furaha mitaa ya Kariakoo na Msimbazi mara baada ya Simba Sports Club kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya mashindano hayo ambayo yanafanyika pale visiwani. Young Africans iliaga mashindano siku ya juzi na hivyo imeshakwisha kurejea ama wameshakwisha kurejea hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia tayari ratiba ya kombe la shirikisho la Azam Federation Cup imeshakwisha kutoka na nitakufahamisha hapo, utaweza kufahamu kwamba Young Africans anaenda kukutana nani katika hatua ya 32 bora, na utaratibu wa mashindano haya ukifungwa umetoka, yani mchezo mmoja hakuna home and away. Ukifungwa tu mchezo mmoja, basi safari yako inakuwa imeishia hapo. Sasa tuone kama Young Africans pia itakuja kuweza kuleta ushindani huku mara baada ya kushindwa kuleta ushindani kwenye Mapinduzi Cup ama kwenye mashindano hayo ambayo ilikuwa ikishiriki. Habari za weekendi, uko poa? Fikiri niko poa pia. Nikukaribisha anze kuungana na mimi kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zote za kimichezo za hapa nyumbani basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Moja kwa moja ratiba ya mashindano ama imetoka ratiba ya 32 bora kwenye kombe la shirikisho, nazungumzia Azam Federation Cup ambayo Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo pia inashiriki kwenye michezo hiyo ama kwenye mashindano hayo. Draw ya hatua 32 ya michuano ya kombe la shirikisho ilichezeshwa na timu ambazo zilitinga katika hatua hiyo zimemtambua nani ambaye ataenda kukutana naye ama nani ambaye atacheza naye. Kombe la FA ambalo liko chini ya Azam iliyotoa kombe mbele ya Lipuli inatarajiwa kuweza kuendelea mwezi huu wa Januari, na mechi zinatarajiwa kuchezwa kati ya Januari 24 na 26 kwa mwaka huu wa 2012. Iko hivi sasa ratiba ama michezo namna ambavyo ita kuwa katika hatua hiyo ya 32 bora. Namungo wenyewe watakutana na Biashara United, Mtibwa Sugar ambao wamebakia visiwani Zanzibar na watacheza na Simba kwenye hatua ya fainali ya kombe la Mapinduzi. Wenyewe watacheza dhidi ya Sahare All Stars, alafu JKT Tanzania itakuwa dhidi ya Tukuyu Stars, huku Azam FC wakiwakaribisha Friendly Rangers, alafu Kagera Sugar wenyewe watacheza na Mighty Elephant, Lipuli dhidi ya Kitayosa, Gwambina dhidi ya Ruvu Shooting, African Lyon Alliance watacheza na Alliance Polisi Tanzania mbele ya Mbeya City. Wanakuchele Ndanda watawakaribisha wagogo kutokea Dodoma pale na wazungumzia Dodoma FC. Majimaji ya Songea dhidi ya Stand United, Chama la Wana, huku Ihefu itacheza dhidi ya Gipco Football Club. KMC vijana wa Kinondoni hawa dhidi ya Pan Africans. Panama watacheza dhidi ya Mtwivila City, alafu Simba Sports Club yenyewe itamkaribisha Mwadui FC hapa jijini Dar es Salaam, kwa maana ya Simba atakuwa mwenyeji kwenye mchezo huu, alafu Young Africans sasa itamkaribisha Tanzania Prisons ama watacheza dhidi ya Tanzania Prisons hapa hapa jijini Dar es Salaam. Hiyo ni michezo ambayo itapigwa katika hatua ya 32 bora kwenye michuano hii ya Azam Federation Cup ambayo nimekuambia kwamba tarehe 24 mpaka tarehe 26 michezo hiyo itakuwa inachukua nafasi ama itachezwa. Hivyo Young Africans wana nafasi pia kuendelea kuweza kufanya vyema kwenye michuano hii baada ya kutolewa kwenye Mapinduzi Cup. Walichobakiza ni ligi kuu Vodacom Tanzania Bara pamoja na mashindano ya FA, lakini baadaye hapo mbele kidogo tutashuhudia pia mashindano ya Sport Pesa Cup ambayo pia huwa inafanyika kwa kila mwaka kwenye vile vilabu ambavyo viko na udhamini na Sport Pesa. Kwa hiyo iko hivyo ratiba ambayo imeweza kutolewa na nimeona ni vyema uweze kufahamu. Sasa kwa ratiba ambavyo inaonekana, inaonyesha wazi kabisa kwamba timu zinaenda kukutana zikiwa kwenye ushindani, na huku Young Africans ikiwa inakumbuka kabisa kwamba imetoka kupoteza ama imetolewa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, na sasa jicho lake ama nguvu zake ni kwenye mashindano mengine yaliyobaki sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ama wanachukua. Ni takriban miaka isiyopungua 4 sasa Young Africans hawajafanikiwa kuweza kuchukua kombe lolote kwa miaka yote hiyo, na swala la matokeo pia limekuwa ni jambo lingine, lakini kwa namna ambavyo mabosi wa Yanga ambavyo wamekiboresha kikosi chao kupitia kwa dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa juma lijalo, imewafanya mabingwa hao wa kihistoria, nazungumzia Young Africans, kuwa wa moto nje na ndani, na wapinzani wao pia wanatakiwa kuweza kujipanga zaidi wanapokutana na timu hiyo. Ujio wa nyota kadhaa ndani ya kikosi cha Yanga umeifanya ikiwa kipana kinachowapa nafasi makocha wao kuweza kuamua wamtumie ama watumie wachezaji gani, kwani wanaoanza na wale ambao wanakuwa wamebakia benchi wote wanaonekana kuwa moto ule ule unaounguza zaidi. Tayari Young Africans imeshafanya usajili wa wachezaji watano wapya ambao ni Tarik Seif Kiakala aliyesajiliwa wa kwanza, Adeyun Saleh Ahmad, lakini pia Haruna Niyonzima, Ditram Nchimbi pamoja na Jipe Giemen, huku wakiwa mbioni kuweza kumalizana na nyota wengine akiwamo Mkongo Mani, namzungumzia Owe Banganya, lakini pia anayesubiriwa kuweza kumwaga saini ama kuweza kusaini mkataba mpya kikosini Young Africans. Sasa usajili huu ambao wameufanya Young Africans unaifanya Yanga iwe na jumla ya wachezaji 33 wanaweza kutengeneza vikosi vitatu ambavyo kati ya hivyo vyote imara na vinaweza kufunga katika mchezo wote ule ambao watakutana nao. Kwa aina ya wachezaji walionao Yanga inaweza kuanza na kikosi cha kwanza kikiwa na wachezaji hawa: Farouk Shikalo akiwa golini, huku mabeki wakiwa ni Paul Godfrey Boxer, lakini akiwepo Adeyun Ahmad Saleh, lakini pamoja na Lamine Moro, halafu Kevin Patrick Yondani Cotton. Upande wa viungo ni Abdulaziz Makame, Deus Kaseke, Haruna Niyonzima, Ditram Nchimbi, Tariki Sefu pamoja na Patrick Siboma. Na hicho ni kikosi ambacho kinaweza kuwa ni kikosi A ama kikosi cha kwanza cha wachezaji 11 ambacho Young Africans wanaweza kuweza kukitengeneza. Lakini kikosi kingine ambacho kinaweza kuwa kikosi cha pili sasa na kinaweza kuleta pia ushindani kikiwajumuisha Metacha Mnata ambaye atakaa golini, Juma Abdul Mnyamani, Ali Mtoni Sonso kwa upande wa mabeki, Mustafa Selemani pamoja na Ali Ali. Halafu kwenye eneo la kiungo akapangwa Papy Kabamba Tshishimbi, Mrisho Halfan Ngasa pamoja na Faisali Salum Feitoto. Halafu kwenye upande wa washambuliaji David Molinga Falcao, Yikpe Giamin pamoja na Mapinduzi Balama Kipenseli. Hicho ni kikosi kingine cha pili ambacho Young Africans wanaweza kufanikiwa kukitengeneza ama wanaweza wakawa nacho. Tukiachana na vikosi hivyo, unaambiwa kwamba Young Africans ina wachezaji wengine watatu, baadhi wakikipiga ambao walikipiga kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi wakati Young Africans ilivyoifunga Jamhuri mabao 2-0. Na kikosi cha tatu ambacho kinaweza kuundwa na Ramadhani Kabwili ambaye atakaa golini, alafu kuna kuwapo na mabeki Jafari Mohamed, Mharami Isa Marcelo, lakini Cleophas Sospeter pamoja na Andrew Vincent Dante ambao wanaweza wakasimama vizuri kabisa kwenye eneo la mabeki pamoja na Saidi Juma. Halafu sasa kwenye upande wa viungo wakapangwa Juma Mahadhi, Rafael Daudi, Saidi Juma. Halafu upande wa washambuliaji wakasimama Owe Banganya pamoja na Gustava Simon. Hivyo ni vikosi vitatu ambavyo Young Africans wanaweza kuweza kuviunda ama kuvitengeneza kwa wachezaji ambao wanao kwa sasa hivi. Na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisoka nchini pia wamekuwa wakisema licha ya Yanga kuonekana kukitanua kikosi chake, lakini bado haiwezi kuwa na uhakika wa kuja kunufaika nao kama ilivyo kwa matarajio ya watu wengi. Na miongoni mwa wachambuzi ambaye alijaribu kuweza kuzungumzia kuhusiana na vikosi hivyo, anasema kuwa muda mrefu klabu za soka nchini zimekuwa na utamaduni wa kuweza kufanya usajili bila kila msimu kuanzia dirisha kubwa na dogo. Wachezaji wengi wanaosajiliwa ni wale ambao huja kutokuwa na msaada baadaye, na kusema kwamba Yanga imesajili wachezaji watano hadi sasa, lakini mpaka dirisha likifungwa watakuwa wamesajili wasiopungua 7, ila kati yao hao haoni kama wote wanaweza kuwa na umuhimu katika timu, na kutokana na kutokuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuwafuatilia kabla ya kuweza kuwasajili. Maana ya kuwa na kikosi kipana, kuona kila mchezaji katika timu ana uwezo sawa na mwenzake, ila ukiangalia kwa wachezaji wapya waliosajiliwa Yanga na waliokuwepo ndani ya timu, uwezo wao haufanani kabisa, ingawa kwa mashabiki wanaona tofauti. Alizungumzia mmoja wa wachambuzi wa masuala ya kisoka, na akaendelea kusema kwamba ndani ya Yanga kuna wachezaji wasiozidi 18 wanaotumika mara kwa mara. Wengine wamekuwa wakikaa benchi muda mwingi, jambo ambalo linawafanya licha ya kuwa na vikosi vitatu ila hawana msaada, labda makocha wabadilike. Kwa maana hiyo, nyota wa kigeni waliosajiliwa Yanga huenda wakaongeza wingi wa wachezaji na kufanya timu hiyo kuwa na wachezaji wengi, lakini wakashindwa kufanya vizuri. Labda kama watawatengea muda wa kutosha na kuweza kuwafuatilia, wanaweza kuingiza kitu katika timu na ya tafsiri ya kuwa kikosi kipana inaweza ikawepo. Lakini pia mmoja wa nyota wa zamani wa Young Africans, mzungumzia kocha msaidizi wa sasa wa Serengeti Boys Maalim Salehe Romario, amesema kuwa anaona makocha wameongezewa mzigo tu, kwani wengi hawatatumika kwenye mashindano. Amenukuliwa akisema kwamba naamini kila mchezaji atapambana kupata nafasi na mwishowe mzunguko utawagusa wachache na hapo upana hautakuwa na maana, kwani kitapatikana kikosi kimoja tu cha kucheza licha ya kuonekana kwa sasa wana vikosi vitatu vikali. Mwisho aliponukuliwa Romario kuhusiana na kikosi kipana cha Young Africans. Yapi maoni yako? Vikosi vitatu ambavyo Young Africans wanaweza kuviunda na pengine vinaweza vikaleta ushindani au vipi kwenye michuano ambayo Young Africans inashiriki ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na kombe la Azam Federation Cup? Andika maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi, na tayari ratiba imeshakwisha kutoka ya Azam Federation Cup, nazungumzia FA. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV.